Viwanja vinauzwa, bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Wakati juzi tukitangaza tumeletewa taarifa mbili hapa. Sisi wakati tunazungumza na mkuu wa wilaya tulikubaliana kwamba tukate bima ya HNIF, shirika la bima la taifa, ambayo bima moja ya mtoto ni shilingi 50,400. 50,400. Lakini baadaye tukaletewa taarifa na watu wa serikali za mtaa, kuna shirika lingine la bima ambalo ni private, I mean ni shirika la serikali lingine limeanzishwa, lakini gharama zake ziko chini zaidi, ila nao wana changamoto zao. Changamoto zao, hawatibiwi maduka ya kawaida wala hospitali zisizokuwa za serikali, na ukiwa na tatizo lazima uanze ufuate utaratibu wa ngazi, yaani uanze kliniki, hospitali ndogo, unakwenda hospitali inayofuata ya wilaya mpaka ya mkoa. Manake leo umepata ile bima, huwezi kuruhusiwa kwenda Kitete ya hospitali ya wilaya kama hujaenda hospitali ya town council pale. Kwa lazima kwanza uanze hospitali ya chini, wao ndio watakupa rufaa ya kwenda hospitali ya juu yake. Na wao wana utaratibu wao wa kukata bima, na wanasema gharama yao ni shilingi 30,000 kwa kaya moja ambayo wanakatiwa bima watoto sita. Sharti lao tu utatibiwa hospitali za serikali peke yake na utahudumiwa katika vituo vya afya vya serikali peke yake, na huwezi kuhudumiwa nje ya vituo hivyo. NHIF faida yake ni kwamba unaweza kutibiwa hata nje ya hospitali za serikali, na yako maduka ya dawa ya watu binafsi yanachukua bima ya HNIF kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kupata huduma. Sasa si tukasema tusifanye uchoyo, tutoe hili tangazo kwa wote mliopo hapa. Ikiwa kuna mtu ana watoto mayatima na anaona hiyo bima ndogo kwake pia ni nafuu, sisi tunakaribisha hayo majina, tutayapokea na wao tutawafanyia utaratibu wa kuwakatia bima kama kituo. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Lakini kwa wale wanao tunaona kwamba kwa mazingira yalivyo tunahitaji kuwakatia hii bima 50,400, basi tutafanya hivyo kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Na kwa kweli kabisa tumepanga kesho Jumatatu fedha zile tunazipeleka kwa mkuu wa wilaya Tabora, Mheshimiwa Daktari Yahya Nawanda, aende akaanze mchakato wa kutukatia bima kwa watoto wetu. Na tutaanza na watoto 10 kwanza. Kesho tutaanza na watoto 10. Tunatumai wiki hii tutakuwa tumekamilisha, na kabla ya tarehe 10 kama alivyosema katibu wangu, wale watoto wetu 25 wote wa kituo watakuwa tayari, na baada ya hapo tutajipanga kuelekea kwenye bima ya watoto wengine mpaka itakapofika mwakani mwezi wa 3, wa 4, wa 5, kabla ya mwezi wa 6 tuwe tumekamilisha watoto 250 kuwakatia bima biidhnillah. Tuseme inshallah. Na niwaombe tu watu wote duniani ambao mnaona kuna haja ya kujitolea sadaka, taasisi ya Islah Islamic Dua Center inakupa fursa. Tuna zoezi la ukataji bima kwa watoto mayatima na familia zisizojiweza. Tanzania ni moja ya nchi maskini na wananchi wake pia wengi wao ni maskini, wanahitaji msaada wa hali na mali bila ya kujali dini zao. Na tunapozungumzia swala la bima ya afya kwa watoto hawa, namaanisha hata kama wewe si Muislamu, unajua nyumbani kwako kuna mtoto yatima au mtoto mwenye uhitaji wa kukatiwa bima ya afya, njoo muorodheshe hapa, na tutakuwa tukikata bima hizo makundi makundi kadri Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha, ndivyo tutakavyofanya sadaka hiyo. Tuseme inshallah. Japo kuwa kuna maneno pia mitaani yalianza kwamba wameweka vitega uchumi wanataka kuchukua hela. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio mambo yanavyokuwa. Huwezi kufanya kheri ukaacha kutukanwa. Mungu aliyeumba pia wanasema hayupo. Itakuwa mie Sulle pango pakavu tia mchuzi, kwa sababu nia yangu ni njema na sili pesa ya mtu, basi Mungu anajua moyo wangu na nia yangu. Najua mengine shetani tu ananivunja moyo, mimi na timu yangu tusiyafanye haya, ili mradi tuferi katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na bila shaka tutapambana kadiri Mungu atakavyotuwezesha ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kukata bima za watoto 250 kabla ya mwakani mwezi wa 6 wote wao wametimia. Tuseme inshallah. Nitafurahi sana jambo hili likitimia kufikia mwezi wa 12 mwaka huu. Nitafurahi sana ili mwakani watoto wote waanze na bima na wawe na bima za kutibiwa, na tutakuwa tukirudia kila mwaka kuhakikisha watoto hawa 250 wanahudumiwa na kituo cha Islah Islamic Dua Center. Tuseme inshallah. Jambo la mwisho ninalowakumbusha, na ndio la mwisho kwa maana ya mwisho, na ni la mwisho kweli kweli, siongezi tena baada ya hapa. Nadhani mnajua mji ulisimama kwa muda Jumapili ya tarehe 17. Mji ulisimama kwa muda Jumapili ya tarehe 17. Japo kuna watu wanaonyesha Dr. Sulle wanamjua sana. Sheikh Said Zuberi, yuko mtu mmoja jana alikuwa kwenye shughuli fulani hapa mjini, kaonyeshwa huyu ndo mke wa Dr. Sulle. Anaambia wallahi Dr. Sulle tunamjua, tena kaoa mke mwingine wa Kinyamwezi hapo Isevya, mnene mweupe. Eti mimi nimeoa Isevya, tena anang'ang'ania kabisa, kaoa, si tunamjua. Ana mke Isevya mnene mweupe. Sasa mke wangu anajiuliza, mume wangu kaoa lini? Na lau ningekuwa na wake watatu, wallahi jana ningelala ukumbini. Lakini bahati nzuri nina wanne sasa. Sasa anajiuliza hapo Isevya anaoa mke watano? Kang'ang'ania. Nikasema mama, hawa wanaweza wakakutoa roho hawa Wanyamwezi hawa. Nakwambia Sulle anawapenda Wanyamwezi, ana Wanyamwezi hao. Kumbe mimi sina hata Mnyamwezi mmoja. Mimi sijaoa Mnyamwezi kwanza, sina Mnyamwezi. Mke wangu mkubwa Mnyakyusa, anayefuata Mmakonde, anayefuata Mpare, anayefuata Mngoni. Wake zangu wanne hakuna hata Mnyamwezi.
Ila tumemlea.
Kumlea hoja nyingine, lakini sio Mnyamwezi. Hatari sana. Hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nachotaka niwaambie, dua kubwa itakwenda kufanyika zaidi ya ile tuliyoifanya, na tutaifanya mwezi wa 12 mwishoni. Tutawapa mwezi mmoja na wiki ngapi? Tutawapa kuandikisha mwezi mmoja na wiki ngapi? Hakikisha dua hii huikosi, kwa sababu ndiyo dua inayokwenda kufungua maisha yako ya 2021. Na dua hiyo itakwenda sambamba na mafuta ya Anise Star pamoja na mafuta ya Star Anise na mafuta ya Star Fish. Ni vitu vya hatari hivyo unakwenda kukutana navyo. Sema inshallah. Ukisikia Star Anise ni mti unaotengeneza maua yanayofanana na nyota yenye mikia minane. Huo mti Tanzania hakuna. Ukipenda ingia Google sasa hivi, andika Star Anise. Ingia Google sasa hivi. Ingia Google sasa hivi. Hata kama una kitochi ingia Google. Viko vitochi vina smart vitochi vile vina internet. Ingia Google hapo. Andika Star Anise. Star inaandikwa STAR, alafu Anise inaandikwa ANISE. Star Anise. Ni mti mmoja wa ajabu kabisa huo. Unazaa matunda yanafanana na nini? Unazaa matunda yanafanana na nini? Na nyota, na ile nyota yake ina mikia minane kama mikia ya pweza baharini. Kama mikia ya pweza baharini, una mikia minane. Alafu kuna kitu kinaitwa starfish. Kinaitwa nini?
Star fish, yani samaki nyota. Huyo samaki yuko baharini. Ukiingia Google pia ukiandika star fish atakuja huyo samaki ana mikia mitano. Ana mikia mingapi? Mitano. Ule wa baharini una mikia mitano na huu wa nchi kavu una mikia minane. Jumla mikia mingapi? 13. Sasa hivyo vitu viwili vimetengenezwa dawa. Vimetengenezwa dawa. Dawa za aina ngapi? Mbili. Dawa ya kwanza tumetengeneza kutokana na star anise, huo mti. Hiyo dawa imetengenezwa kwa mafuta na maua yake. Mafuta yake yametengenezwa kwa mbegu na maua yake, yani mbegu ya star anise na maua yake imetengeneza mafuta, mafuta ambayo yanafanya kazi zaidi ya 100 na kidogo katika matibabu. Kwanza hiyo star anise yenyewe ikichanua, ikishapasuka, katika zile mikia yake minane, katika kila mkia mmoja katikati kunakuwa na kimbegu kidogodogo kinafanana na punje ya mtama au chini ya punje ya mtama, kidogodogo kimbegu kinakuwa katikati, na ni mmoja kati ya mti unanukia, una harufu tamu kupita maelezo. Ile mbegu ilivyokaa katika ule mkia ni kama mtoto alivyokaa kwenye tumbo la uzazi. Kama ushawahi kuona mimba ya miezi 7 8 inavyokaa katika mfuko wa uzazi, ndivyo ambavyo hiyo star ya anise mbegu inavyokaa katika hilo tunda la star anise, zinavyokaa mbegu 8. Watafiti wanasema dawa hii ina uwezo mkubwa wa kumsaidia mwanamke kuzaa na ina uwezo mkubwa wa kumfanya mwanamke apate mapacha. Tafiti zinaonesha ukitumia unga wa mbegu zake wakati wa kipindi cha kuelekea jimaa, unapoelekea katika ovulation, ukishika mimba, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mapacha kwa idhini ya Allah. Sikwambii kupata mtoto wa kawaida wewe usiye na mtoto. Star anise ni moja mbegu ya ajabu, ni mti wa ajabu. Lakini star anise, moja mengine ya maajabu yake, ule mti wenyewe, yale majani yake, pale ulipoota unatengeneza mionzi karibu mita 50 kuuzunguka ule mti. Hawezi kupita mchawi wala juu hawezi kuruka jini mbaya, namna ule mti ulivyokuwa na maajabu. Ndio mti ambao mashetani hawafuati, kama unavyoona maajabu ya mti wa mkunazi, star anise. Maajabu mengine ya star anise, wenyewe ni nyota, kwa sababu unatengeneza matunda yanayofanana na nyota. Matunda yake ni kama nyota na ndani ya matunda yake ndiyo kuna mbegu. Sasa kwa nini imekuwa kama nyota? Kwa sababu nyota ndiyo kila kitu. Nyota ndiyo maisha yako. Maisha yako yamesimamiwa na nyota, na ndiyo maana leo ukiwa mwanamuziki maarufu unaitwa nyota wa nini? Nyota wa nini? Wa muziki. Ukiwa mwanamchezaji maarufu unaitwa nyota wa nini? Wa mpira. Ukiwa nyota wa chochote kile unasikia nyota wa kitu fulani, nyota wa kitu fulani. Maana yake wewe ni maarufu, ni star, ni mtu anayeng'aa, na hii kazi yake ni kung'arisha. Sasa ikitokea wewe una matatizo labda ya mikosi, nuksi, vifungo, mambo hayaendi, basi nataka nikuhakikishie star anise inakwenda kutengeneza nyota yako. Mafuta ya star anise yana uwezo mkubwa wa kuing'arisha nyota yako hata kama ilifubaa. Lakini sasa mashaitani kuna makundi mawili, kuna wanaoishi bara na kuna wanaoishi pwani. Wanaoishi pwani wanaishi kwenye maji, wanaoishi bara wanaishi nchi kavu. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia star ziko mbili, kuna star iko pwani na kuna star iko bara. Star iliyopo bara ni star anise, star iliyopo pwani ni star fish. Star fish ni moja kati ya maajabu yanayopatikana kule pwani. Nini faida iliyopo katika starfish? Starfish ni samaki hawali watu wengi, ila Wachina ndo wachache wanakula na watu wa Far East wanakulaga huyo samaki. Ana mikia mitano, ametengenezwa kama nyota hivi, anachoreka kama nyota na nyota zake zinakuwa tano. Kwa nini ana mikia mitano? Kwa sababu ndiyo nyota yenye baraka. Nyota yenye baraka ina mikia mingapi? Mitano. Na ukitaka kuamini hiyo, angalia nyota ya nembo ya Kiislamu ina mikia mingapi? Nyota ya nembo ya Kiislamu ina mikia mingapi? Ukichora nyota yote ya nembo ya Kiislamu ina mikia mitano.
Isipokuwa nyota ya nembo ya Kiyahudi ina mikia sita. Nitakwambieni kwa nini imekuwa sita. Kwa sababu Mayahudi wametengeneza mikia sita kwa sababu wao ni watumishi wa Vicarius Filii 666. Mustashirikina hawa, Freemason. Ndio maana ile nyota ina mikia sita inawakilisha 666. Lakini nyota ya Mwenyezi Mungu, nyota hizi zinazosomeka zote zinatoka na mikia mingapi? Mitano, ambayo ndio nembo ya Kiislamu. Ina mwezi na nyota yenye mikia mitano, na ile nyota ya kwenye maji, samaki yule ana mikia mitano, anaitwa starfish. Yule ndio mfalme wa bahari. Kwanza ni samaki Mungu amemjalia, watu wengi hawali isipokuwa wahonzoromo tu wa dunia. Yani yeye ni mfalme, yeye ni kiongozi katika bahari, ana maajabu mengi sana starfish. Na samaki yule, moja ya maajabu yake, mahala anapoishi basi wanaishi wale samaki wenye thamani. Mahala anapoishi starfish ndipo anapoishi samaki anaitwa octopus. Octopus Kiswahili ni nini? Pweza. Mahala anapoishi starfish ndipo unapomkuta pweza. Pweza ana mikia minane, starfish ana mikia mitano. Anakaa eneo lenye, na eneo analoishi starfish kuna samaki mmoja anakuwa na miba mingi sana, ndo walinzi wake wanamzunguka. Huyo samaki ikitokea umeukanyaga mwiba wake kwenye bahari ukakutoboa ukakutoa damu, baada ya masaa mawili mguu unaoza kama umegongwa na nyoka walikifuto. Yaani huo mguu lazima ukatwe. Yaani yeye anakaa mahali alafu kuna samaki wanamzunguka wenye miba mikali, kwa sababu ni mfalme, anaitwa starfish. Sasa samaki huyu wanachukuliwa, wanakaushwa kawaida kwenye jua, alafu wanakaushwa kwenye mashine maalum za umeme, anakuwa mkavu kwa sababu nyama yake kama plastiki, alafu anatiwa kwenye mashine, anasagwa, unatolewa unga. Huo unga ukipatikana unatumika. Wenzetu wa Far East kule wanautumia kama ulivyo. Sisi tulichokifanya tunauongezea na dua, tunaupiga na dua ndani yake, tunausomea na aya za Qur'ani, visomo vya namna mbalimbali. Huo unga utakachofanya umechanganywa na chumvi ya mawe iliyotengenezwa kutoka kwenye bahari ikachanganywa pamoja, wewe utaenda kuutumia kwa ajili ya kuoga. Hakuna nuksi, hakuna mkosi, hakuna balaa, hakuna kijicho, hakuna jini, hakuna shetani, hakuna uchawi utakaosimama mbele ya jambo hilo. Utaporomoka kama unavyoporomoka mkate kwenye maji. Tuseme inshallah. Star Anise na Starfish tunakwenda kuwapa mwezi wa 11, Mungu akipenda ndio utaanza kuandikisha dua. Tuseme inshallah. Sasa atakayeingia katika dua hiyo atapata mafuta ya starfish, atapata mafuta, atapata mafuta. Ukiingia kwenye dua ya ngamia utapata mafuta, utapata mafuta. Unaanzaje kukosa kwenye dua hiyo? Unaanzaje kukosa mafuta hayo? Unaanzaje kukosa faida hiyo? Ni vitu vya hatari hivyo unakwenda kupewa. Na walila alhamdu, tunaye mzee Jumanne, mzee wa dua, watasimama wafanye dua na kina Shehe Mungi kwa ajili ya kutengeneza tu hiyo. Yaani hayo maji, hiyo dawa ya kuoga hiyo, habari nyingine hiyo. Haki ya Mungu, hiyo dawa ya kuoga hiyo inatumika pia na kuchoma. Hiyo ukimchomea mtu siku 7 ushatengeneza skin katika, ushatengeneza tight katika skin yako. Yaani hiyo inavyokuwa kama unavyoona wale wadudu wanaogandana wale. Kuna wadudu wanatembeaga pamoja, mnajua wale wanaogandanaga eh? Wanagandana afu wanaruka pamoja pe, mnawajua wale? Sasa kama wale itakuwa. Sasa usije ukamfanyia mme wa mtu utajulikana. Kwa sababu mwisho wa siku atajua fulani ndo kanichukulia mme wangu, fulani ndo kanichukulia mke wangu. Wewe unaanzaje kukosa faida hii? Star Anise na Starfish kwenye uzinduzi mkubwa wa dua ya ngamia, tuseme inshallah. Uzinduzi mkubwa wa dua ya uzinduzi mkubwa wa dua ya dua ambayo itafanyika mwaka huu mwishoni na tunamaliza nayo mwaka ujao. Tunataka kabla mwezi 12 kuisha uwe ushaoga dawa hii, ushatumia dawa hii, mwakani unaanza na maisha mapya. Tunataka mwaka unaofuata hapa tukisema mchango 10,000 10,000, mtu anakuja na laki anatoa, kwa sababu tayari keshaona maajabu aliyokutana nayo.
Yaani mimi nataka mwaka ujao dua zinazofuata, mtu akiambiwa 10,000 10,000 watu 100 wanatoka 50 wenye laki laki, wanatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa alichokipata, kwa maajabu ya Starfish na Star Anise, mafuta na dawa ya unga ya ajabu hiyo iliyochanganywa na chumvi ya mawe isiyochanganywa na chochote, imevuliwa tu kutoka baharini, baada ya kukaushwa ikasagwa, ikachanganywa na kunywa. Hailiwi dawa hiyo, hiyo kazi yake ni kuoga tu. Inaondoa kila aina ya nuksi, uchafu na mkosi katika mwili, yaani unabaki clear. Nyota we yote anakupata kwa sababu nyota imefifia, nyota mbovu, nyota mbaya, na nyota ndiyo jambo kubwa. Leo Tanzania kuna wanamuziki wengi, lakini maarufu nani? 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 Mwanamuziki maarufu Tanzania nani? Mwanamuziki maarufu Tanzania nani? Unadhani kwa nini Diamond? Kwani wengine wapigi muziki? Kwa sababu nyota imefanyaje? Nyota imefanyaje? Imeng'aa. Kama nyota isingeng'aa angetajwa mwingine. Nyota imeng'aa. Na nyota iking'aa, hata ukisema la ovyo watu wanapenda. Nyota iking'aa, hata ukisema la ovyo watu wanapenda. Mimi nataka nikupeni kisa nimalizie mazungumzo yangu. Wallahi hiki kisa nakikumbuka hapa hapa Tabora mwaka 1997. Narudia hicho kipande, 1997 nilikuja hapa na kundi la watu 8. Kina mzee Jumanne hawa ndo mashahidi, ndo walikuwa wenyeji msikiti wa nini wa Manyema, na tulifikia pale, tulikuwa tunalala pale 1997. Nilikuja na kundi la watu 8 na mimi ndio nilikuwa muhadhiri kiongozi, na marehemu Sheikh Omar Bashiri, mchungaji Thomas Manoni aliyesilimu, Salum Kabunda wakati ule ndo anaanza kujifunza mambo ya mihadhara. Tulikuja na wahadhiri kadhaa hapa. Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya mikutano yetu ya mapokezi alikuwa marehemu Sheikh Suleiman Marijebi. Huyo mtu mnamkumbuka? Sheikh Suleiman Marijebi. Mwingine alikuwa Abdalla, huyo msimamizi wa ATCL sasa hivi yuko hapa, Maalim Abdalla ndo anasimamia mambo ya ndege hapa, na juzi alinikatia tiketi wakati nakwenda Dar. Marehemu Amini, wazee wengine waliokuwepo ni kina mzee Bilali wa Ekela, hawa ndo walikuwa wenyeji wangu. Sasa kuna kipindi, kuna siku niliumwa, tunakwenda kufanya muhadhara ng'ambo. Muhadhara wa ndani umepangwa ng'ambo. Wakati yule shekhe wa mkoa alikuwa Shekhe Mavumbi mwenyewe, sio Mavumbi mtoto, Mavumbi baba. Umepangwa muhadhara ng'ambo, mimi naumwa. Nawaambia wazee, leo siko vizuri, naumwa, siwezi kusema, aseme Pilingu na Shekhe Omari. Shekhe Marjebi aliniambia, baba nyota, baba nyota. Wallahi nalikumbuka hili neno. Aliniambia nyota baba nyota, nenda ukasimame, hata uwafanyie tu watafurahi. Wallahi billahi tallahi, maneno haya namkumbuka, Mwenyezi Mungu amrehemu. Aliniambia, mwanangu nyota, nyota yako ishawaka Tabora, usiseme unaumwa, yani ukaonekane kwenye ule muhadhara, hata tukienda watu wote we haupo, watu wa Tabora hawatatuelewa. Nilienda kwenye muhadhara naumwa, msikiti wa ng'ambo, si ukumbukaji tu msikiti wenyewe. Tulienda kule, watu walikuwa wanatoka Maisevia na mabaiskeli. Enzi zile hakuna daladala wala skuta wala miguu mitatu, baiskeli tu. Baiskeli zinajazana, utafikiri watu wako Mina wanasubiri kufanya hija. Nikasimama mimi nimechoka naumwa, nikasimama nikazungumza. Kumbuka yule mzee aliniambia tutakuombea dua, wewe zungumza, tutakuombea dua. Nikasimama nikazungumza dakika 10, nikamkaribisha Ustadhi Pilingu, Rashidi Omari Pilingu, ndo alikuwa msaidizi wangu wakati ule wa karibu. Akasimama akazungumza mambo ya sayansi, jambo likawa zuri. Baada ya wiki 2 tukapata kibali tukaja Town School. Ule muhadhara uliofanyika Town School, katika mihadhara mikubwa ulivunjwa na mihadhara miwili tu, aliyofanya Sheikh Sharifu miaka 4 5 iliyopita na tuliyofanya mimi na Yusufu Mzee uwanja wa shule ya sekondari Uyui. Lali ule ndio ulikuwa muhadhara mkubwa wa kwanza. Nakumbuka marehemu Sheikh Fatuma Mwamba alikuwa anaishi hapa Tabora, na ndo mtu wa kwanza kupiga takbira kwenye ule mkutano. Ndugu zangu, Nyota nini? Nyota. Nyota ikiwaka bwana, hata ukisema la ovyo watu wanapigia makofi. Jua nyota imefanyaje? Na nyota ikizima, sema la maana, watu wasema huyu naye kasema nini? Hapo ujue nyota imefanyaje. Sasa Star Anise na Star Fish inakwenda kuiwasha nyota yako upya. Star Anise na Star Fish ni dawa zinakwenda kuiwasha nyota yako upya. Tunakwenda kuiwasha nyota iliyozimwa kwa muda mrefu. Ikiwa nyota yako ilizimwa na mashaitani, ikiwa nyota yako ilizimwa na wachawi, ikiwa nyota yako ilizimwa na husda, ikiwa nyota yako ilizimwa na namna mbalimbali za kishirikina, tunakwenda kuiwasha kwa mara ya kwanza, inakwenda kung'aa tena. Na inshallah kuanzia 2021 hii mpaka 2022 na wewe utakuwa mtu katika watu biidhnillah. Unaanzaje kuyakosa Star Anise na Star Fish? Maajabu makubwa hayo. Dawa ya unga na mafuta ambayo utakwenda kuitumia itakwenda kuwasha upya nyota yako na nuru yako iliyozimika kwa muda mrefu. Kama ulizimika nuru ya biashara, tunakwenda kuiwasha upya. Kama ulizimika nuru ya mapenzi, tunakwenda kuwasha upya. Kama ulizimika na nuru ya afya, tunakwenda kuiwasha upya. Kama ulizimika na nuru ya mali, tunakwenda kuiwasha upya. Kama ulizimika kwenye nuru ya watoto, tunakwenda kuwasha upya. Kama ulizimika na nuru yoyote ile, tunakwenda kuiwasha upya. Na wewe ndio utachagua unataka nuru ya nini kupitia mafuta Star Anise na unga wa powder wa Star Fish uliochanganywa na chumvi ya mawe isoguswa na kitu chochote. Na mnajua nyinyi, chumvi ya mawe yenyewe peke yake ni tiba ya kuondoa nuksi. Chumvi ya mawe kama ilivyo, kabla haijatumika, haijasomewa, haijafanyiwa chochote, chumvi ya mawe yenyewe pia ni tiba ya kuondoa nuksi. Ukitaka kuamini, nenda kaanze leo, kaoge siku 7, nunua chumvi ya mawe, loweka gao moja la chumvi asubuhi, oga, loweka gao moja la chumvi jioni, oga. Fanya hivyo siku 7, kuna vitu utaona vinaanza kupungua vyenyewe, kwa sababu chumvi ya mawe yenyewe ni nini? Ni sehemu ya tiba ya kuondoa nuksi na mikosi mwilini. Wale wanaojua, siku za mwanzo wakati tunaanza dua tulikuwa tunawaambia mje na chumvi, mnakumbuka? Mnakumbuka? Na tukawa tunaambia chumvi mkafanye nini? Mkaoge na mchome. Kwa hiyo chumvi ya mawe yenyewe pia ni dawa. Sasa kwenye Star Anise unakutana na matatu hayo. Ukioga chumvi ya mawe, umeoga maji ya bahari, umeoga maji ya bahari. Na maji ya kawaida ukiatia chumvi ya mawe yanabadilika, yanakuwa maji ya chumvi, automatically yanabadilika, yanakuwa mawe ya maji ya bahari. Maji yote ya mito duniani yanamwagika wapi? Baharini. Na yakiingia baharini yanatoka, yanaacha kuwa maji matamu, yanakuwa maji ya chumvi. Sasa maji yako ya kawaida tunaenda kuyafanya maji ya bahari kwa kukupa chumvi iliyomo ndani ya Star Anise na kile kinyota kilichomo humo, unakwenda kuoga. Hii si ya kukosa, Mungu akipenda. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Ataanguka ngamia hapa 2021 tunamalizana nao, tunaingia 2022 na Star Anise na Star Fish inakwenda kufanya maajabu. Watu wa nje ya nchi, weka oda yako mapema. Unapenda kuingia kwenye dua ya ngamia, weka oda mapema, ulipie dua hii na wewe uingie katika dua hiyo, uone maajabu ya Mungu katika dua hiyo. Wenzetu mmeingia kwenye dua ya ng'ombe, maajabu tumeyaona, hatujayaona? Tumeyaona. Na bado watu wanaendelea kuyaona maajabu. Watu wanaendelea kuyaona maajabu. Hata hii dawa iliyotolewa jana, dawa nyeusi, Sheikh Saidi, mimi niletewa taarifa jana wakati muondoka saa 10 jioni. Kuna mtu mwanawe wa miaka 9 au 10 amekunya mbaazi. Mbaazi si kunde, zinaota kama punje 7 hivi, kajisaidia. Ndio utaona maajabu ya dawa hizi. Unaona kitu kidogo tu tumekupa. Sasa usiku nikampigia simu baada ya kipindi, namwambia mama, naomba uje ujieleze. Anasema mimi si Muislamu, naogopa watanitenga kanisani. Na mimi nikamwambia mama, tunakufikia siri, nitalieleza tu tukio, huna sababu ya kuelezwa. Lakini huyu mama ni Mkristo, anaogopa, anasema atatengwa kanisani.
Maana kituo cha dua inaonekana kama kuna majini hapa, kuna watu wanakatazwa wasije. Lakini anasema mwanawe wa umri wa miaka 9 au 10, wa kike, si wa kike au wa kiume sikumbuki vizuri, lakini jana baada ya kunywa lile dawa, maji ya dawa yale tuliotoa jana jioni ile saa 11 kasikia kuharisha, kaenda chooni, kajisaidia kunde ama mbaazi, lakini zikiwa zinaanza kuota punje 6 7 hivi. Na katika watu wanasema mwanangu mimi alikuwa anaumwa ugonjwa wa tumbo sana, ila amepona ugonjwa wa tumbo baada ya kuharisha hizo mbaazi zinaota. Watu wanajua kuroga kaka, watu wanajua uchawi kaka. We kama unaona uchawi haupigi, hujarogwa, mjinga we. Ngoja upigwe ndo utajua majini na uchawi vipo na vinauma. Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atukinge, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atujalie kinga yake usiku na mchana. Kwa hiyo inshallah Star Anise inakuja na Starfish, jiandaeni mwezi wa 11 panapo majaliwa. Dawa hii tunatarajia zitaingia tarehe 1 mwezi wa 11 2021. Zitaingia hapa Tanzania tarehe 1 mwezi wa 11 2021 Dar es Salaam. Nitakwenda kuupokea mzigo na baadaye nitauleta Tabora ili kwa maandalizi rasmi ya uzinduzi wa dawa hii. Tuseme inshallah. Na itakuwa na maajabu mengi, lakini tumesema yakija tutayauza kwa bei ambayo tunaamini watu watayapata. Tunachotaka mafuta na dawa hii watu wafaidike nayo. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuongeze tena inshallah. Izzati ya masifun wasalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.